Rais anavyoelekeza mara zote, tuje mashambani, tuje kusikiliza kero zenu, tuzitatue. Unanyanyuka unasema, Bwana DC, na tatizo 1 2 3, tusaidie.
Tuandike.
Hizi karatasi zote zimeandikwa. Zimeandikwa na hawa wananchi zote. Ziko karatasi 52. Na mimi nataka unisomee sample mbele ya wafanyakazi hao wabosi wako. Unisomee sample uangalie kwamba wanasema wanaongelea nini kwenye haya makaratasi yote haya. Sawa sawa bwana Sensa. Kwa hiyo simama juu, kamata hizi karatasi. Sasa sogea nyuma.
Mshahara mdogo, kiongozi sensa ani imeandikwa tofauti kwa nyumbani saa
Wewe soma. Wewe achana na sisi, soma.
Mshahara mdogo, kiongozi sensa amtutesa, hatuna chama cha wafanyakazi. Manyanyaso yamezidi, wafanyakazi hawatendewi haki, hasa sensa ndo amezidi, alafu hamna hata chama cha wafanyakazi hapa.
Haya, nyingine. Nyingine. Wake.
Mpaka wake zetu anawaingilia kama kimapenzi.
Haya. Haya.
Ukiumwa unaambiwa kielelezo na adhabu zisizo na maana na mshahara mdogo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi wafanyakazi tunateseka sana. Kwanza sensa akiwa kama msimamizi amezidi kwa kutongoza wanawake zetu.
I said health insurance and NSSF are two different things.
So
it is your role.
But who do we go to for a proper?
The NHIF.
NHIF.
Yes, the NHIF is fully fledged and operating entity that deals with health insurance. That's quite different from National Social Security Fund.
On, we'll contact NHIF. We had not known that, because we think NSSF, if you give birth, NSSF pays for your labor cost, blah, blah. We didn't know it was like something that you go have a card, you go to the hospital, no. NHIF, kwa kila mtu.
Mmesikia?
Sawa.
Hebu ngoja mtangazie kwa Kiswahili wewe. Wapige hao makofi hata
If you want me to write it in formal writing, hamna shida.
Yes. Okay.
NHIF kwa kila mtu.
Sawa, rudia.
Haya, bosi Leoni wajaze hizi fomu. Sisi wenyewe kama kampuni tutahakikisha tunajaza fomu zenu kuanzia sasa za bima ya afya ambapo ni NHIF.
Na mtakuwa mnatibiwa bure.
Can I ask one thing? Yeah.
Much as we would want you as an investor, we also want the rights of our people, our wananchi, respected and dignified. We also want, we the government, to have the physical benefit from your investments in terms of taxes, in terms of the relationships and what have you, and all those other sort of things. Because you are investing here, you are gaining. We also want the government to gain and our wananchi to also gain. Yeah. So with that one of NHIF, that one I appreciate. But two, the very serious concern of these people here is this man.
Censor.
Yes. I can tell you without contradiction and doubt, this man is the problem, and I've found it elsewhere, everywhere you're going. We are finding that these people who are supposed to be the bridge between the management and you are turning hostile.
Against.
They are turning hostile against these people. They are turning hostile against wananchi. Mimi namjua leo mzuri kuwa mtu muungwana. Na nyinyi wananchi niwaambie, tatizo halipo kwa hawa watu wanaokuja kutusaidia. Wapo hawa Watanzania mnaofanya. Lakini hao huyu hivi watu 22 wanawezaje kutuhumu mtu mmoja kwamba anakutaka kimapenzi? Wewe una pepo la ngono?
Mbona wasikutuhumu wewe? Na wameandika barua hapo. Why don't they complain about your farm manager? They've not written anything. Why shouldn't they complain about you in particular? Because they are writing. But they are writing about one particular person who was supposed to be a bridge and a link between the management and wananchi, but he has turned hostile and parasitic. He has turned violent and intimidative. So everything he is doing is against these people. And we can't allow that. I cannot allow that. Na kwa maelezo hayo bana, kamata huyu mtu mpeleke TAKUKURU wakamhoji, watu watakuja kuleta ushahidi. Much able to sit down with your management to rethink about the people you should have to run this institution, which is so important to our wananchi, which is very important to you too, and is also important to our government. And when we have this smooth running, our people are paid, the taxes are paid, no one is complaining, no sexual harassment, no intimidations, no threats, and life is smooth. That is when we will qualify you as the best investors in our area.
Tutafanya.
Safi sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.